Na moja kati ya meseji kadhaa ambazo nimezichukua hapa, wanadai kwamba ni muda wa Mohamed Hussein Tshabalala apumzike, kwamba Mohamed Tshabalala apumzike.
Nonsense.
Sasa nataka nikuulize Jojob, mimi sitaki kujua sababu zao, nataka wewe uniambie, je, unakubaliana na ujumbe huu kwamba ni muda wa Mohamed Hussein Tshabalala kupumzika, na unafikiri kwa nini wameandika meseji hii?
Nonsense. Absolutely nonsense.
Ndio.
Nonsense. Kwa sababu sio mara ya kwanza.
Ndio.
Alafu kuna watu kama vile wako targeted kila wakati.
Mm.
Wako targeted. Yani wao ndo wako targeted.
Mm.
Na Mohamed Hussein kwa bahati mbaya sana amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa targeted every now and then. Na anakuwa targeted kwa sababu ya muda mrefu aliodumu kwenye club.
Mm.
Na muda mwingine hamna sababu yoyote yenye mashiko zaidi ya hiyo. Kwamba ameshakaa muda mrefu, ameshakuwepo muda mrefu, so what?
Mm.
Kitendo tu cha kuwepo muda mrefu ni kwa sababu ya ubora ambao amekuwa anauonyesha.
Mm.
Naelewa kwamba kuna some days anakuwa na siku mbaya.
Mm.
Naelewa. Lakini performance zake nzuri ni nyingi mno kukompea na siku mbaya, siku chache mbaya ambazo amekuwa nazo.
Mm.
Na sijui kwa nini mashabiki wa Simba wamekuwa na baadhi ya watu ambao ndio wanawatarget.
Mm.
Mohamed Hussein, atakuwepo Shomari Kapombe, recently imekuwa ni Saido, kuna wakati ilikuwa ni Mzamiru,
Mm. Mm. Kibu Dennis pia kuna nyakati pia.
Kibu at least Kibu nyakati zile wakati anakuja.
Mm.
Sasa hivi Kibu hawamzungumzii sana.
Sahihi.
Na unajua kwa nini?
Mm.
Sio kwa sababu, ni kwa sababu Kibu amefunga dhidi ya Yanga mara mbili.
Mm.
Ndio maana amenyamaza kimya sasa hivi na wanaangalia vitu vyake vingine. Lakini hapo hapo ukielezwa kama ndo mchezaji ana goli moja tu tangu msimu umeanza, hicho ni kitu kingine watakuja kukidiscuss.
Mm. Mm.
Kwa mimi sielewi unaponiambia habari ya Mohamed Hussein ni wakati apumzike. Okay, tupe ambaye ni beta.
Mm.
Tupe ambaye ni beta unadhani. Kuna respect ambao wanaikosa kwa Mohamed Hussein. Mohamed ameshapitia changamoto ya kuletewa mabeki wengi sana wa kushoto, lakini ameiovercome.
Mm.
Na kuiovercome hiyo challenge imekuwa ni manufaa kwa Simba, sio kwake yeye tu binafsi, kwa Simba, kwa sababu ameonyesha ubora na maana yake ule ubora ambao ameuonyesha umeinufaisha club.
Mm.
Kwa hiyo kuna wakati ni lazima wape hiyo respect kwa Mohamed Hussein. Sio tu siku moja mbaya basi tayari tumeibuka Mohamed Hussein ni muda akae pembeni.
Mm.
Like how?
Ambaye aliletewa pale Gadiel Michael, lakini Gadiel Michael kule Afrika Kusini hivi sasa ni panga pangua kule.
Alikuja Gadiel Michael, alikuja Asante Kwasi, alikuja mpaka Asante Kwasi. Unakumbuka kipindi kile Asante Kwasi katoka Lipuli, watu wa Asante Kwasi, Asante Kwasi kaja.
Gadiel Michael nakumbuka, ila kuna muda Tshabalala kidogo alitikisika kidogo kwa Asante Kwasi.
Of course hicho ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Kwasi wakati amefika mwanzo alikuwa yuko vizuri.
Akapull socks ndio.
Ehe, akaja akajitahidi karudi kwenye nafasi yake.
Mm. Mm.
Baada ya Asante Kwasi mbele kidogo ndo kaletewa Gadiel.
Mm.
Tena Gadiel wa moto ambayo wanagawana mechi timu ya taifa kama unakumbuka.
Ndio. Mm.
Kaja huku ikawa kama vile ndo kaburi lake Gadiel kajichimbia.
Mm.
Yeye kaja akafanya kazi yake. Sasa ile performance aliyo increase ilikuwa ni kwa ajili ya manufaa ya club, sio mtu mwingine.
Mm.
Kipindi chote ambacho club inakuwa na manufaa ya kutawala soka kwa miaka 4 yupo.
Mm.
Umeelewa? Na hata mimi ukiniambia saizi labda Simba inateteleka miongoni mwa position, of course ana nyakati mbaya zipo hizo, sikatai. Kila mchezaji anazo.
Mm. Mm.
Kila mchezaji anazo. Lakini tusiwe wepesi sana kumnyosea kidole Mohamed Hussein.
Mm.
Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya kazi ya ziada sana kwenye club.
Mohamed Hussein. Kwa ndani hapa kwa haraka haraka, manake ni eneo ambalo hata kuelekea msimu ujao wa 24 25 ni eneo ambalo Simba wanapaswa kulitazama, kulifanyia maboresho kwamba awe na mbadala wake au huyo anayekuja awe bora zaidi ya Mohamed Hussein Tshabalala. Bila shaka kwa ndani hapa ukitazama kwa haraka haraka, Daso Alfan, unafikiri ni nani katika timu 16 za ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania?
Kwa wachezaji wa kizawa
Eneo analocheza Mohamed Hussein.
hamna, na ndio maana amekuwa national team player regular starter kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hakuna yote ambaye ame close performance ambayo Mohamed amekuwa anaionyesha kwa muda mrefu.
Vipi yule wa Singida, Fountain Gate, kijana yule alitoka Ihefu, Yahaya Mbegu?
Ya Mbegu? Hapana, hapana.
Not kwenye level ya Mohamed.
Unajua po kinachohitajika sasa hivi, na hichi nilikizungumza hata kabla msimu kuanza.
Ndio. Kwa hiyo hapa mnaniambia inabidi Simba watoke nje ya nchi.
Yeah, for sure.
Ili kuleta mtu kwa pale.
For sure.
Kwa pale.
Kitu ambacho kinahitajika po Simba ndio ndo hilo hilo.
Nataka eneo hilo tu kwanza, msigusie eneo jingine. Eneo hilo tu. Ndio, ndio, ndio.
Simba kwa sasa hawahitaji backup ya Zimbwe.
Ndio.
Wanatakiwa kupata mtu atakayemsumbua kichwa Zimbwe.
Okay.
Yaani Zimbwe akilala akiamka ajue namba yake iko mashakani. Sio kama tunaelewana hapo. Nadhani wamechelewa sana kumtafutia mtu Zimbwe. Ndio maana leo anaweza akaamka akacheza anavyojisikia. Mimi nakwambia ukweli, msimu huu defensively Zimbwe ana makosa mengi sana.
Ndio.
Yaani ukianza kuangalia tathmini ya mchezo mmoja baada ya mwingine utagundua Zimbwe ana makosa mengi sana. Lakini nani atacheza wakati Simba hawana mchezaji mwingine katika lile eneo?
Hivi.
Wako na namalizia Jojobo tutazungumza.
Okay.
Wako na Isla ambaye ni mzuri zaidi upande wa kulia, naye amekuwa ni backup ya Kapombe. You see, lakini upande wa kushoto hawana mtu.
Sports Arena.